Unajua, unapokuja wakati watu wameshaongea mengi na mazuri, unaweza ama ukayaharibu au ukayaongezea. Mi kwa jina naitwa William Mfungo Mwangwa, na huenda historia fupi tu ili ninapoongea hapa watu wajue anayeongea ni nani. Nimejiunga na Chadema tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 93 kama kiongozi na kama mwanzilishi wa chama ambaye amekifikisha chama hapa. Sasa hilo aliondoi ukweli kwamba sasa naambiwa yeye hajachukua fomu, lakini hawa ni majemedali wawili wanaoongelewa sasa hivi kwenye mtandao ndani ya chama chetu. Kuna Mheshimiwa Freeman Mbowe ni jemedali, amekuwa mwenyekiti wa chama, amekuwa mgombea wa chama urais, na kuna jemedali mwingine ambaye ni kidogo yeye ni kijana kwake, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na yeye amemkaribia kuwa mwenyekiti wa chama kwa sababu ni makamu wake, lakini pia alishapata nafasi ya kugombea urais. Wote wana sifa nzuri na zinazopendwa. Itakuwa pia ni uenda wazimu tu sasa hivi mtu ambaye anaweza kumwandaleti Tundu Lissu eti afai hatakuwa kiongozi wa shina. Yaani kwanza huyo mtu unatakiwa hata umpima akili. Na maana wakati ule anashangilia anasema huyu ni rais wa mioyo ya Watanzania, alikuwa anawadanganya Watanzania. Tujiulize, tunawapenda sana. Sasa sisi kama wazee ambao nimesema wanafikiri kama mimi, tulikuwa tunashauri jambo moja tu. Tundu Lissu ameshachukua fomu na amesharudisha, hatuwezi kumwambia rudisha hiyo fomu. Mbowe hajachukua fomu. Ushauri wangu, nafahamu Mbowe ni kijana mwenye hekima sana. Mimi nimemfahamu Mbowe nikisimulia akiwa kijana, bado mimi nakula kofi pale Coffee Bar, anatoka kwenye maeneo ya baa yao ya Mbowe. Ni kijana ambaye yuko smart sana, atakuwa ameshaona, ameshasoma. Aachane na watu wanaokwenda kumdanganya. Sisi tunataka kumlindia heshima yake, astaafu kwa heshima, asichukue fomu, na atakuwa amekisaidia chama chake sana asipochukua fomu, kwa sababu hamna kitu ambacho kitakuwa kimeonyesha kwamba ameonyesha udhaifu. Kwanza hajachukua fomu, na nafahamu that boy is, namuita boy kwa sababu I'm 75 now. Kwa hiyo nina haki ya kumuita, samahani, niseme mzee anayenikaribia. Nafahamu ni kwa nini hajachukua fomu, na kwa hekima zake ninaamini hatachukua fomu. Baada ya kusema hayo machache, basi niwaombe tu wale wazee wengine ambao nimesema wafikiri kama mimi, wao waendelee na mawazo yao. Mimi sijachukua miliki ya mawazo ya watu, nimezungumzia wazee nilioongea nao na baadhi wako hapa. Wazee, hebu nyanyukeni wale mlioko hapa mnaokubaliana na mimi. Asante. Baada ya kusema hayo machache, asante sana.
Asante sana.